Mungu wangu, ulisema tu mtoto wetu apotelee tu hivyo. Mungu nakuomba umrudishe. Nimeteseka sana. Njoki, unachukua hiyo kamera vizuri?
Ndiyo.
Ndio watu waone. Njoki ni my neighbor. Leo at least nimepata mtu wa kunisaidia kwenda kumtafuta ndugu yangu. Aki nimeenda mahospitali, nimeenda mochari lakini sijampata. Nimetembea sana najua, lakini bado sijampata. Nilienda nikaripot huko station, wakaniambia lazima nieke gari mafuta ili ndio tuweze kumtafuta. Lakini mimi sina hiyo uwezo ya kuweka hiyo gari mafuta. Bado tu nashughulika. Naomba tu mnisaidie mwenye anaweza kuwa tu na any information about Mr. Njagi. Nimeteseka nikimtafuta. Lakini leo nimepata company. At least nimepata my neighbor. Amenisaidia kumtafuta. Tumeenda na yeye, tumemtafuta lakini bado hatujampata. Bado tunaendelea kumtafuta. Tuone itakuwa aje. Maana tumeteseka. Na wale mafansi niliwaletea ile habari ya kupotea kwa Mr. Njagi, mkanitusi. Mlifanya tu vizuri. Na Mungu awabariki. Na hata sitaki msaada yenu. Hapa tu nahitaji Mungu. Nikiwa na Mungu najua nitampata. Wengine walinitusi, wengine wakasema, wakaongea maneno mengi ya kuniumiza roho, ya kunimaliza nguvu. Lakini naomba Mungu yuko na Mungu anawaona. Mahali pote mko, Mungu tu anawaona. Mliongea vibaya, mlinitusi. Lakini ni ndugu yangu, sita lose hope. Sita lose hope. Bado nitang'ang'ana mpaka dakika ya mwisho. Nimpate akiwa uhai, nimpate akiwa amekufa. Nitang'ang'ana tu mpaka nimpate. Nitang'ang'ana mpaka nimpate. Kweli hii dunia ni rangi rangiri. Yaani kuna watu wazuri na kuna watu wabaya. Kuna watu walikuwa wanapenda kunisaidia lakini wengine wamekataa. Hii dunia Mungu tu atusaidie. Watu ni wale wale tu, wale wale tu. Watu wa dunia ni wale wale tu. Ni wale wale tu. So sijui nitafanya aje. Mnisaidie tu. Wenye wako willingly kunisaidia. Na wenye hawataki kunisaidia, msinisaidie. Sitaki msaada yenu, hata msinisaidie. Sitaki msaada yenu. Lakini najua nikiwa na Mungu nitampata. Nitampata. Na najua nitampata. Nitampata kabisa. Naomba tu wenye wako willingly. Wenye wako willingly wanisaidie. Na ule pastor waliongea na Mr. Njagi. Waliongea masaa mingi sana. Juu niliangalia simu yake. Nikaona yeye ndiye alikuwa mtu wa mwisho kuongea na yeye. Na nikaona waliongea for long. Naomba pastor mahali uko, naomba unieleze vile mliongea na Mr. Njagi juu after kuongea na yeye hakukaa sana. Akasema ameenda kutafuta dawa, hakurudi. Naomba tu unieleze for that long mliongea na yeye, mlisema aje, ulimwambia aje? Ndio maana sijampata tu bado, bado sijampata. So tungependa tu pastor utuambie venye uliongea na Mr. Njagi for that long. Mliongea na yeye kwa muda mrefu sana. Sana. Naomba tu pastor tueleze. Tueleze tu.
Tueleze tukiwa na mafans kenye mliongea hiyo muda yote na Mr. Njagi. Tunaomba tu utueleze ili tujue vile tutasaidiana na mafans wenye wako willingly kunisaidia kabisa. Tueleze. Pastor, nataka utueleze. Uliniambia, unanipigia simu unaniambia kuna mtu alikupigia akakwambia eti ameona Mr. Njagi mahali amekaa kwa chemist. Naomba utuambie huyo mtu ni nani? Huyo mtu ni nani mwenye alimuona amekaa mahali kwa chemist? Nataka utueleze sasa ni nani. Tena umeniambia Mungu alikuonyesha eti mahali Mr. Njagi yako ako salama, ati hana shida. Nataka utuambie aje huyo Mungu mwenye alikuonyesha Mr. Njagi mahali yako, mbona usituambie ako mahali fulani, badala ya kuniambia ulionyeshwa na hata unisaidii ni kuniambia tu ulionyeshwa. Si uniambie ako mahali fulani, niende nimwangalie nione kama nitampata hiyo mahali fulani. Wacha tu kuniambia eti alionwa kwa chemist. Na mwenye alikuambia alionekana kwa chemist, hutaki kuniambia ni nani. Niambie ni nani? Kwani hii ni siku ya nne namtafuta, mi nateseka huku nazunguka. Na wewe unaniambia tu ameonwa kwa chemist. Hiyo ni chemist gani amekaa hapo na hamtaki kuniambia ako kwa chemist gani? Ndio nimtafute, niende nione hata mimi kama nitampata kwa hiyo chemist. So nakuomba tu we pastor, acha kusema eti unaonyeshwa. Huyo Mungu mwenye anakuonyesha, utuambie mahali Mr. Njagi amekaa, mahali yako. Akuonyeshe mahali huyo Mr. Njagi mahali yako, twende tumtafute. Twende tumtafute tumpate. Lakini kuniambia eti uliambiwa alionekana mahali kwa chemist amekaa. Tena umeniambia eti huyo mama aliongea na Mr. Njagi akasema eti ako salama. Kwani nyinyi tu ndio mnaona huyo Mr. Njagi, mimi simuoni? Mi nateseka kumtafuta, mnasema aliongea na yeye. Waliongea akamwambia ako salama. Angejua ninamtafuta, wangeongea, angemleta mpaka mahali niko. Ndio aniambie huyu ndio ndugu yako mwenye unatafuta. Lakini kusema alimwacha hapo, hapo ni kama pia nyinyi mnanichanganya. Ningeomba tu uniambie mahali yako. Huyo Mungu unasema alikuonyesha, akuonyesha mahali yako, uniambie mahali yako. Na huyo mwenye unasema alikupigia akakwambia eti ako kwa chemist, mwambie kama alimuona amlete mahali niko, anitafute ili tuweze kumpata. Juu mimi nimeteseka, nimezunguka kwa jua na mtoto, nimezunguka nateseka nikimtafuta, lakini bado sijampata. Sijampata kabisa. Mimi nateseka sana kumtafuta, nateseka, nateseka sana. Nimeteseka kwa muda. Hizo siku 4 nimeteseka sana. Hata jua imenichoma, imechoma pia na mtoto. Tumeteseka tukimtafuta sana. Kwa hivyo wewe pastor, mahali unasema ulimuona kwa ndoto. Hivyo venye ulimuona, huyo Mungu alikuonyesha, umuombe akuonyeshe mahali Mr. Njagi yako. Uniambie ako mahali fulani, niende pia mimi nimwangalie nione kama nitampata. Ili tuendelee, maisha iendelee, niache kuteseka vile nateseka. Nimeteseka maana nimezunguka hii kijiji yote, hakuna mahali nimempata. Mimi nimetembea, nimetembea, nimetembea mpaka nimekosa otherwise. Karibu hata ni lose hope. Lakini all in all, siwezi lose hope juu najua ni ndugu yangu, siwezi. Nikimpata, nitashukuru Mungu na nitasema ni asante sana. Sana, sana, sana. So siwezi lose hope. Hata kama ninapata challenges mingi, juu challenges ziko. Unapatana na watu wanakutusi, wanakuongea vibaya, wengine wanasema unajifanya. Hii dunia, Mungu tu. Ukiweka Mungu mbele, mambo yote itakuwa sawa. So ninaomba mnisaidie nikaweza kumpata, tujue mahali yako, tusaidiane, tujue mahali yako, tumpate.
Na mambo itakuwa sawa, lakini sita lose hope. Hata kama nilikuwa nimeona kama ninafika mwisho, sitakubali. Maana huyo ni ndugu yangu, ni mtu wa damu yangu, na siwezi kubali aende tu bure. Mahali tu nitampata, mi nitashukuru. Hali yenye atarudi akiwa, mi nitashukuru. Nitasema ni asanti. Bora asipotelee bure. Yaani nisibaki tu bure. Hata ili akuje akae tu hapo mi nimuonange. Nimuonange tu. Roho yangu itafurahia na nitaridhika. Nitasikia vizuri nikimwona amerudi na nitashukuru sana. Sana, nitashukuru sana nikiona amerudi. Kwa hivyo wenye wako willing kunisaidia, tusaidiane. Mwenye atapata any information about Mr. Njagi, unaweza piga hiyo namba yake, unipee information ndo tujue vile tutampata, tujue vile tutamtafuta. Lakini nashukuru huyu Mungu, maana najua atamuhifadhi vizuri ndo niweze kumpata, niache kuteseka vile nimeteseka. Nimeteseka sana kabisa. Nione tu.